Kwanza leo tunazungumza na nyinyi wanahabari. Moja jambo ambalo linanichukiza mimi na familia yangu ni kuniita jina langu afu pili kuweka Mavambo. Jambo hilo linanichukiza na linatuchukiza sana. Sawa sawa. Kwa hiyo nawaombeni tutakapokuwa tumemaliza hili basi mkija mje, nafikiri itakuwa tumeelewana.
Mbona kama unafuta Dosa? Sasa ulishasema unataka mpaka uprinti jezi imeandikwa Dosa Mavambo.
Hayo mmesema nyinyi. Twendeni kwenye mambo ya kimsingi, ehe.
Nitakutafutia clip Dosa.
Mtafutia clip.
Ambao umesema hivyo.
Niambie.
Mzee Mtitu na mheshimu,
Mimi kila mtu namheshimu.
ni mzee wako
Kila mtu namheshimu.
aliyekupokea hapa station.
Bahati nzuri namheshimu mtoto mdogo, namheshimu mtu mzima, namheshimu makamu yangu, alafu zaidi naheshimu jinsia zote.
Mzee Mtitu ndo katoa hilo jina akasema wewe unampenda sana Mavambo na umekubali kwa huyu itwe Dosa Mavambo.
Jamani, tumekuja hapa kumzungumzia Mavambo, tumekuja hapa kuzungumzia mambo mengine.
Bwana Dosa, tuanzie hapa.
Naam.
Ilikuwa siku ya Jumamosi majira ya saa 12 saa za Afrika Mashariki na Kati, Young Africans dhidi ya Azam FC. Dakika 90 zilitamatika. Mmezionaje wana Young Africans, japo ubao haukuwa mzuri kwa upande wenu?
Dakika 90 zilikuwa bora, lakini lazima tukubali tumpongeze mpinzani ambao tumecheza naye. Nikiwa namaanisha Azam FC. Huwezi kushinda mchezo kama hutocheza vizuri. Tunamheshimu sana Azam, binafsi nampongeza sana sana kwa namna yeye pekee kwenye nchi yetu ambaye amepambana kuhakikisha na kwenda kuvunja utawala wa klabu ya Yanga katika mechi 8 mpaka 9. Nampongeza sana na napongeza sana wachezaji wa Azam, lakini pia nawapongeza sana sana wachezaji wa timu yangu. Hakika wamepambania logo ya klabu kubwa. Hakika wametoa jasho na damu kuhakikisha wanalinda heshima ya timu yao. Unajua, kama mnafuatilia mpira duniani kote, kuna timu yenye sifa ya timu kubwa na kuna timu ina sifa ya timu ndogo. Moja ya sifa ya timu kubwa ni pale timu hiyo inapopewa red card au mchezaji anapunguzwa, kuhakikisha wana maintain status yao ya uchezaji dakika 90. Hili jambo naamini kila mwanahabari, kila mwanaspoti na kila mfuatiliaji yoyote wa football amekwenda kushuhudia upambanaji wa klabu ya Yanga. Mimi nasema kama kuna mtu yoyote alichelewa kuja kwenye ile mechi, kama kuna mtu yoyote alichelewa kuangalia ile mechi, basi hakuna utofauti kati wa Azam na Yanga kwenye idadi ya wachezaji ndani ya uwanja. Tuko pamoja? Yanga wamecheza vizuri na Yanga wametuhakikishia kwamba wanaweza wakacheza hata akawa saba, lakini wakaendelea na performance yao ile ile. Ndio walichokionyesha juzi.
Shida ilikuwa wapi mkapoteza?
Shida tulifanya makosa tukaadhibiwa. Kuna mambo hayawezi yakaepukika. Mpira ukitafsiri zaidi, mpira ni mchezo wa makosa. Yoyote anayefanya makosa ndiye anaadhibiwa. Tumekubali tulifanya kosa, tukakubali tukafungwa, na pekee zaidi tumepokea matokeo ambayo tumeyapata dhidi ya Azam FC. Hakuna mambo yoyote ambayo tutayasema hapa yatabadilisha matokeo ya juzi. Niseme tu niwapongeze Azam, nipongeze klabu yangu kwa mchezo mzuri ambao walitupa siku ya Jumamosi.
Dosa, mbio za ubingwa bado ni marathon ndefu, maana moja kati ya timu ambazo zilizipa nafasi kubwa ni Singida Black Stars, Azam FC. Ukasema hizo mechi kama Young Africans akishinda basi ni bingwa.
Ni kweli nilisema hivyo na sitaki kulibisha hilo, nikasema mimi kwa maoni yangu, nikasema kwa namna timu ya Yanga ilivyo, Yanga nampa michezo miwili, mmoja ulikuwa ni Singida Black Stars, wa pili ulikuwa ni Azam FC. Wa kwanza tukashinda, wa pili tukapoteza. Lakini bado hatujakata tamaa ya ubingwa, bado hatujaondoka kwenye mbio za ubingwa, lakini bado lazima watazamaji na lazima wadau wa mpira waelewe na muwakumbushe kwamba Yanga bado anaendelea kuongoza ligi. Mimi nilitarajia kwamba sisi tukipoteza mchezo wa Azam, Singida atakwenda kurudi kwenye kilele, lakini kwa bahati sio nzuri kwa Singida naye amepata sare. Sisi bado tunaendelea kuongoza. Niwaambie sana wana Yanga, tuna nafasi 90% sisi ya kuwa mabingwa wa nchi hii, ingawa kuna wenzetu wamefurahia hususan upande wa pili.
Tunafahamu tumefungwa na Azam, lakini waliofurahi zaidi ni upande wa pili, na wao pia tunawapongeza kwa furaha ambazo wanazo mpaka hivi sasa.
Wanafurahi hamjanywa supu.
Sasa miongoni mwa stori ambazo tuliwahi kuja kupiga hapa kijiweni, ulisema kwamba Azam wakiamka wachezaji takriban wanne wakaamka vizuri, mnaweza wakaenda kuleta upinzani mkubwa. Miongoni mwa wachezaji hao ulimtaja Gibril Sillah. Amerudia tena kufanya kile ambacho ulikizungumza.
Nikamtaja Gibril Sillah, nikamtaja Feisal Salum Feitoto, lakini nikamtaja Adolf Mtasigwa. Vile vile nikasema kama goalkeeper wa Azam atakuwa bora, basi mechi itakuwa ni ya kwao. Haya mambo mpaka wewe unajichola tatu la kujua mpira. Unaona namna Gibril Sillah alivyofanya maamuzi kwenye ile mechi. One chance one mechi ikamalizika. Azam kama wangelikuwa bora, nakwambia Azam kama wangelikuwa bora walikuwa na uwezo wa kupata chini ya goli moja. Bahati mbaya kuna wachezaji wa Azam wanacheza kitoto sana. Bahati mbaya kuna wachezaji wa Azam wanacheza kitoto sana. Na mmoja ni Nasoro Saduni na mwingine ni Nado. Ni wachezaji ambao tunawategemea kama taifa. Ni wachezaji ambao tunatarajia 2025 tutakwenda nao Morocco kwenye mashindano ya nini? Ya AFCON. Ni wachezaji ambao tunatarajia michezo iliyosalia ya kimataifa watakuja kutusaidia sisi kuhakikisha tunakwenda wapi? Lakini wanatuangusha sana hawa wachezaji kama wa Tanzania.
Kwa nini unasema hivyo?
Hawachezi kwa kujituma. Hawachezi kwa 100%. Sisi sio tu wanachama wa Yanga, lakini wadau wa mpira nchini Tanzania. Mchezaji kama Nasoro Saduni ni mchezaji mwenye maamuzi ya hovyo akiwa uwanjani. Na mkitaka kudhibitisha hili, nendeni mkaangalie mechi ya Tanzania dhidi ya Kongo kule Kinshasa. Ni mchezaji alioingia kuchukua nafasi ya mchezaji mwingine akaenda kucheza faulu ambayo kipekee mimi niliamini ilikuwa ni red card, mwamuzi akampa hilo kadi.
Lakini huoni kama
Lakini juzi Saduni alicheza rafu moja kipuuzi dhidi ya Khalid Aucho. Khalid Aucho akaamka kwa hasira. Kwa bahati nzuri kulikuwa na msaada wa Feisal Salum Feitoto. Mliona ile tukio mkuona? Faisal akamplizi Khalid Aucho, brother inatosha. Brother calm down. Khalid Aucho akapoa akaenda kuachana. Lakini naamini Kuna jambo kubwa lingetokea ile siku.
jana akala red card.
Lakini jana Mwalimu Chime amekwenda kumpa dhamana Nasoro Saduni kwenda kutuwakilisha kama taifa kwenye mashindano ya CHAN. Akaingia dakika chache, hakucheza zaidi, akapewa redi, akatuathiri kama taifa. Ndio maana nikasema kuna wachezaji wa Azam pengine kwa mtazamo wangu siwaoni wana nafasi kubwa ya kucheza Azam. Pengine Azam hawana wachezaji bora zaidi ya wale, ndio maana wakapelekea ile mechi kumalizika kwa goli moja. Lakini kama wangelikuwa bora walikuwa na nafasi ya kufunga zaidi.
Lakini hamkuona kama alikuwa akiwa press sana.
Walicheza mbinu ya counter attack na hizo mbinu walifanikiwa kupata mipira, na ndio maana nikasema kama wangelikuwa ni wachezaji wenye kariba kama kina Stephane Aziz Ki, kama wachezaji wangekuwa kina kariba kama Fiston Kalala Mayele, basi Idi Nado na Nasoro Saduni mmoja wapo angefunga goli. Mnanielewa vizuri? Nendeni mkawape salamu Idi Nado na Nasoro Saduni, waambie wale wa Tanzania wanachukizwa na nyinyi mnavyocheza. Hamchezi kwa 100%, hamchezi kwa jasho na damu. Na ndio maana inapelekea mkija kwenye national team mnacheza namna nyinyi mnavyofanyaje, mnavyotaka. Sisi kama Watanzania tunaumia kwa namna kina Saduni na Nado wanavyocheza.
Tactical, umeonaje uwezo wa kocha mpya wa Azam Rachid Taoussi, ikiwa wenyewe walikiri yeye na Miguel Gamondi wanafahamiana? Hii itakuwa ni mwendelezo wa kipigo kwa Young Africans?
Siamini hilo, lakini naamini kwamba Azam ni miongoni mwa timu bora kwenye nchi yetu. Na ndio maana ukiangalia nyuma, Azam alimfunga Yanga pasipokuwa na Tausi. Sawa sawa. Azam alitufunga kwa na Yusuf Dabo. Sawa. Lakini Azam waliwahi kutufunga bila ya kuwa na Yusufu. Lazima tukubali na tuwapongeze Azam kwamba juzi walicheza vizuri wakafanikiwa kupata ushindi.
Tulizungumza ya kwamba miongoni mwa timu ambazo ni nzuri kwa hivi sasa ni Azam FC. Nikakuuliza swali kama unakumbuka, Azam na Simba nani yuko bora zaidi? Ukanijibu ya kwamba Azam yuko vizuri kuliko Simba. Pengine hili umelithibitisha hilo?
Na ukitaka kufahamu hili, Azam wakicheza na Simba, yani kama kuna mtu anakuambia chukua milioni mpe Azam anashinda, usifanye hayo mambo.
Ni mechi ambazo zinachezwa sebleni, ni mechi ambazo wanakaa chumbani wanamaliza matokeo, na ndio maana juzi nikasema sisi kama wana Yanga tunatambua tukicheza na Azam tunacheza na timu zaidi ya moja, na hilo juzi Simba walikuwa wako Kigoma, Simba walikuwa wako Kigoma, Simba walikuwa na muda zaidi wa kupumzika Kigoma, lakini wamekuja kuingia Dar es Salaam Jumamosi saa 8:30 mchana. Maana yake ni nini? Maana yake wamekuja kuicheza mechi yetu.